Ninakukaribisha kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili kukuletea habari zinazoendelea ndani ya Hollywood, ikiwemo masuala ya fasheni, michezo na kadhalika. Kama kawaida, upo nami Mkamiti Kibayasi na kupa dondoo za wiki hii. Kendrick Lamar anatamba na video yake mpya. Kampuni ya viatu ya Puma yaishitaki duka la nguo la Forever 21 na Topshop. Shule inayotoa mafunzo ya uchezaji dansi hapa Washington DC yapata hamasa kutoka miondoko ya zamani. Disney yatengeneza upya filamu nyingine za zamani, The Lion King. Mataji ya maua, Victoria Beckham azindua kitu kipya. Target, Ciara akaribisha wake kwa waume katika shawa yake. Hali kadhalika utamuona mwanamitindo kutoka nchini Ivory Coast. Na jamaa mmoja anusurika kupoteza maisha akiwa anachaji iPhone yake kitandani. Celebrity Kendrick Lamar naweza kusema ameanza kipindi cha msimu wa machipuo kwa staili njema sana. Ni kwamba video yake mpya ya muziki Humble ina zaidi ya views milioni 20 chini ya siku 4 tu. Kwa mujibu wa NPR, video hiyo ya dakika 3 inaelezea masuala ya Mungu, dini na makuaji binafsi. Lamar anaonekana katika mazingira tofauti tofauti. Hii ni albamu yake ya 4 ambayo inatarajiwa kutoka April 7. Na kuonyesha kidogo video ya Humble, lakini zaidi ya video hiyo nitakuonyesha baadaye kidogo.
I'm so sick and tired of the Photoshop. Show me something natural like Afro and Richard Pryor. Show me something natural like with some stretch marks.
Ile kampuni maarufu ya viatu duniani ya Puma imefungua mashtaka dhidi ya maduka ya reja reja ya Forever 21 na Topshop kwa kuiga ubunifu wa viatu aina Fenty X kutoka kwa mwanadada Rihanna, ukipenda mwite Riri. Maduka hayo yote yamepatikana yakiuza viatu vyenye muundo kama wa Puma kwa bei nusu ya bei hiyo, na hivyo basi Puma inataka ilipwe faida yote iliyopatikana kutokana na kuuzwa kwa viatu hivyo. Kwa mujibu wa TMZ, hii sio mara ya kwanza kwa Forever 21 kuiga ubunifu kutoka kampuni nyingine. Pia Daily Mail inaripoti kuwa Forever 21 imeshashtakiwa na kampuni nyingine kama vile Adidas kuhusiana na suala la kuiga bidhaa. Mtazamaji, shule ya dance ya Jones Hayward ya hapa Washington DC imeweka historia kwa zaidi ya miaka 75 kwa nia yake ya dhati ya kutoa mafunzo ya uchezaji dansi wa hali ya juu. Shule hiyo ilianza shughuli hiyo wakati wachezaji weusi walipokuwa na fursa finyu mno. Mwandishi wa VOA John Saul alitembelea shule hiyo hapa Washington DC na ripoti zaidi inaelezewa na Carol Pearson.
Alice in Wonderland, Maleficent, Cinderella pamoja na Beauty and the Beast ni mifano tu michache ya filamu ambazo kampuni ya Disney inakusudia kuzitengeneza upya. Filamu nyingine iliyochukua mwelekeo huo ni The Lion King chini ya uongozi wa Jon Favreau na mwandishi Jeff. Walioshiriki kwenye filamu hizo awali tayari wameonyesha kufurahishwa mno na wazo la kushiriki kupitia sauti zao. Fununu zinaeleza huenda Beyonce akawa mmoja wa watakaokuwa kwenye filamu hiyo kwa njia ya sauti akicheza nafasi ya Nala. Inasemekana kuwa chaguo kubwa la mwelekezi Favreau ni Beyonce. Hata hivyo, hata kama Beyonce hatapatikana, filamu hiyo mpya inayojumuisha wasanii wa zamani na wa kisasa bado itasisimua kinoma.
To create a cast of realistic animal characters, Disney's artists drew inspiration for their work by sketching and studying the real things. Some of their subjects were even invited right into the studio. With 7 original songs by pop superstar Elton John and Aladdin's Academy Award-winning lyricist Tim Rice, The Lion King will take you on a journey to a dazzling new world of adventure.
Jamaa na marafiki wa Ciara na Russell Wilson wamekutana kwenye sherehe ya kipekee wakiwa wamevalia mavazi meupe, yani white party, ya kumkaribisha mtoto wao. Miongoni basi mwa waliohudhuria hafla hiyo ni Serena Williams na La La Anthony. Inasemekana party ilifanyika chini ya hema lililokuwa limepambwa kisawasawa. Sherehe nyingine ya kukata na shoka ilifanyika mwishoni mwa wiki huko Los Angeles ni ile iliyoandaliwa na Victoria Beckham kwenye bustani, ambapo aliwaalika mastaa wenzake kama vile Naomi Harris, Jessica Alba na Zoe Saldana, wote wakiwa wamevalia mavazi ya mifano mbalimbali kutoka duka la Target. Hebu sasa muangalie basi mwanamitindo chipukizi Lassina Bazo mwenye asili kutoka nchini Ivory Coast ambaye anaishi hapa Washington DC akifanya vitu vyake. Karibu kujua mavazi ya Boso Couture. Ni katika mji aliozaliwa uitwao Divoire nchini Ivory Coast, mahala ambako mambo yote yalianza huko akiwa katika umri mdogo. Aliacha masomo na kupata hamasa ya fani ya ushonaji akisaidiwa na rafiki yake ambaye alimiliki duka la ufundi. Umaarufu wa Boso hapa Marekani hii leo ni kutokana na mwanamke anayemuita kwa upendo mkubwa mama, aliyempa nafasi ya kwanza. Angalau mtu mmoja ananifahamu mimi hapa DC au Maryland. Kati ya wanawake 10 hapa DC, mmoja wao ananifahamu hivi sasa. Anafanya kazi yake kwa uadilifu na ni mtu mkweli ambaye ni rahisi sana kufanya naye kazi. Amekuwa akinisaidia mimi na wapambe wangu wa harusi. Nimefurahi kwa kuwa na uzoefu na anatekeleza mambo yake kwa wakati. Adewumi anafanya kazi kwenye duka lake. Baba yake ni mzaliwa wa Nigeria. Hivi sasa ana maisha mazuri kutokana na biashara ya Boso. Nina watoto wangu huko nyumbani wanasoma shule. Ninatakiwa kuwasaidia. Tunajimudu. Mke wangu pia yupo sawa. Kila kitu walichonacho wananipa kila mwezi. Tunajiwekea hifadhi ili tuweze kujimudu. Alipomuona mkewe kwa mara ya kwanza, alimpenda hivyo alivyo. Amepata ujasiri, matumaini Na ari ya mafanikio kutokana na mke wake. Anaweza hivi sasa kutuonyesha mitindo yake yote. Ilianza kwa mlipuko wa simu ya iPhone 7 na sasa jamaa anauguza majeraha kutokana na tatizo linalosemekana chaja ya simu. Gazeti la Washington Post liliripoti April mosi kuwa mwanamume aitwaye Wiley alilala na simu yake wakati ikiendelea kupata chaji ambayo nusra ingemuua baada ya kupigwa na shoti ya umeme. Hali kadhalika inasemekana kuwa yeye afya yake si njema. Jamaa huyu anasema kuwa angeshauri watu kuepuka kuchaji simu za mkononi wakiwa kitandani. Wafuatao ni macelebrity ambao wanaadhimisha siku zao za kuzaliwa kwa mwezi huu wa April. Basi tujiunge pamoja katika Zulia Jekundu kuwapongeza. Edward Regan maarufu Eddie Murphy ni mchekeshaji, mwigizaji filamu, mwimbaji, mtunzi wa nyimbo na pia mzalishaji wa masuala ya muziki. Leona Lewis ni mwimbaji kutoka Uingereza na mwanaharakati wa masuala ya wanyama. Pharrell Williams ni mwimbaji muziki, mtunzi wa nyimbo na pia mzalishaji wa masuala ya muziki. Ametamba sana katika kibao chake cha Happy. Keisha Pulliam ni mwigizaji filamu, anajulikana sana katika ushiriki wake kama Rudy Huxtable, mtoto mdogo wa Cliff na Claire Huxtable, kwenye tamthilia ya The Cosby mwaka 1984 hadi mwaka 1992. Mpenzi wa Zulia Jekundu, ninakukumbusha kwamba usichaji simu yako ya iPhone ukiwa kitandani. Na pia moja ya habari iliyogonga vichwa katika msimu huu wa machipuo, yani spring, ni taji la maua. Niangalie mwenyewe nilivyopendeza. Kama nilivyokuahidi hapo awali, hivi sasa ninakupatia ile video ya muziki uitwao Humble kutoka kwa Kendrick Lamar.
This shit way too crazy, ayy. You do not amaze me, ayy. I blew cool from ACA. Obama just page me, ayy. I don't fabricate it, ayy. Most of y'all be faking, ayy. I stay modest about it, ayy. She elaborated, ayy. This that great poupon, that AV on that TED Talk, ayy. Watch my soul speak, you let the meds talk.
Mimi ni Mkamiti Kibayasi, ninakushukuru sana kwa kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili. Basi tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa.